Mtazamaji wa Kidani Stars, karibu ni kujuze yale ya kimichezo ambayo yametufikia hapa mezani kwetu, na kubwa zaidi siku ya leo ni bonge la kipa hili hapa la tua Young Africans kusimama langoni Septemba 25. Yanga haijamaliza usajili na bilionea wao Ghalib Mohamed GSM amepeleka kilio sehemu yoyote akisikia kuna star anayefaa timu hiyo, na sasa anashusha kipa mmoja hatari. Yanga hii itamshusha kipa bora wa ligi ya Mali Diarra Djigui anayekuja kuwa kipa nambari 1 ndani ya timu hiyo ya Jangwani katika msimu ujao wa ligi kuu Tanzania bara na mashindano yote ya kimataifa ambayo timu hiyo itashiriki. Djigui ambaye anatua klabuni Young Africans akitokea klabu ya Stade Malien ambayo ndiyo mabingwa wa Mali, atasaini mkataba wa miaka 2 na klabu hiyo ya Young Africans. Kipa huyo mwenye umri wa miaka 26 ambaye ni nahodha wa timu ya taifa ya Mali iliyoshiriki fainali ya mataifa ya Afrika kwa wachezaji wanaocheza kwenye ardhi ya nyumbani, yani Chani mwaka 2020, ni chaguo nambari 1 la kocha wa Yanga Mtunisia Nasreddine Nabi ambaye amekuwa akitafuta kipa anayemtaka mpaka sasa. Show nzima ya kuinasa saini ya Djigui imesimamiwa na bilionea wao Ghalib Mohamed ambaye ilibidi apande dau ili kumbadili mawazo kipa huyo ambaye alikuwa mbioni kutua katika klabu moja nchini ya Afrika Kusini. Djigui ambaye alicheza fainali ya kombe la dunia la vijana la Under 20 2015 na kuiwezesha Mali kumaliza nafasi ya tatu nyuma ya Serbia na Brazil. Alikuwa mmoja wa makipa watatu bora katika fainali za Chani mwaka 2020 zilizofanyika nchini Kameruni baada ya kuonyesha kiwango kikubwa hasa kuzuia michomo mikali wakifika fainali na kumaliza wa pili nyuma ya Morocco. Nabi amekuwa katika vita kubwa na mabosi wa Yanga katika hatima ya kipa yupi abaki, ambapo mabosi wa Yanga walikuwa wanataka kuendelea na kipa Mkenya Farouk Shikalo. Kocha huyo Mtunisia hakubaliani sana na uwezo wa Farouk Shikalo, ingawa ndiye kipa aliyewapa Yanga kombe pekee msimu uliokwisha la Mapinduzi kule visiwani Zanzibar. Awali Nabi alikuwa anataka kipa aliyesimamishwa na kuondolewa na mabosi wa Yanga Metacha Mnata asamehewe na arudi kazini, lakini mabosi wa Yanga waligomea uamuzi huo wakihofia presha kubwa kutoka kwa mashabiki wa klabu hiyo. Mashabiki wa Yanga wamekuwa wakipeleka presha ya kuzuia Metacha Mnata kurejea ndani ya timu hiyo mara baada ya kuwanyoshea kidole cha kati mwishoni mwa msimu uliopita, na saa chache baadaye uongozi wa Yanga ulimsimamisha kisha shirikisho la soka TFF kumfungia. Hatua ya Young Africans kutaka kumsajili kipa mzawa Eric Johara limeingia ugumu baada ya klabu yake ya Aigle Noir ya Burundi kuweka ugumu kumwachia. Yanga imemrejesha Shikalo kimya kimya ili aje aitumikie katika mashindano ya Kagame Cup baada ya kubakiwa na golikipa mmoja pekee Kinda Geoffrey Mgaigwa kutokana na Ramadhani Kabwili kuonyeshewa kadi nyekundu ya moja kwa moja katika mchezo wa kwanza wa michuano hiyo. Shikalo ambaye anakubalika na mashabiki wa Yanga, mkataba wake na Yanga unafikia tamati mwezi Septemba, hatua ambayo iliipa Yanga afya ya kumsitishia mapumziko na kurejea nchini na huenda akaidakia timu hiyo mpaka mwisho wa mashindano ya.